Kama unafuatilia masuala ya Middle East, akitekwa Mwisraeli mmoja, Mpalestina mnani, vikao vinafanyika, una watu wangu nawataka. Watu wanabadilishana hawa watu. Marekani ana Warusi wapo kwenye magereza yake, Mrusi ana Marekani. Wakifikia sehemu fulani viti ni vya moto, wanakutana wanabadilishana hawa watu. Uhai wa mtu mmoja unaweza kuwa chanzo cha vita. Kwani vita ya kwanza ya dunia ilikuwaje?
Huhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa CTM24, hii ni CTM24 TV. Tafadhali subscribe kisha uwashe alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa tunazokuwekea hapa. Sasa kufuatia na tamko la Chadema na msimamo wake wa kuwa bega kwa bega na maandamano yao, yani hawaturudi nyuma. Sasa nilikuwa ninajaribu kupita katika mitandao ya kijamii nikakutana na hii habari ambayo nimekuwekea hapa. Ni baadhi ya vijana ambao tayari sasa katika mitandao ya kijamii tayari wameshaandaa vikao kama Kenya kule ambao tulishuhudia jinsi Gen Z walivyokuwa wanaitumia TikTok kuhamasishana ili kufanya maandamano. Sasa vijana pia wa Chadema wao wameamua kulitumia jukwaa la mtandao wa X ama Twitter kama zamani ilivyokuwa ikifahamika. Sasa sikiliza, hiki ni kikao kilichokuwa kinaendelea na mimi hapa ni msikilizaji. Pia wapo wachangiaji watatu ambao waliweza kuchangia hapa. Sasa video hii ina sehemu mbili, nikusihi usikilize mwanzo mpaka mwisho, kisha usiache kuweka comment yako na uweke pia msimamo wako katika comment kwamba uko sehemu ya hawa, kitu ambacho wamekizungumza kuhusiana na maandamano haya ambayo yanakwenda kufanyika tarehe 23. Je, uko sambamba na hawa watu ama uko upande gani? Na nini ushauri wako na maoni yako? Tafadhali tuandikie hapo chini. Hii ni CTM24 TV, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
UDP ama PDP ama sijui Jahazi Asilia, NCCR Mageuzi, so many parties, NLD, sijui vyama lukuki viko vingi, Tadea, UPDP, Chauma, mzee wetu wa Ubwabwa. Kwa hiyo hivi vyama vingine ni kama vile ni vyama vya uchaguzi. Msimu wa uchaguzi ufike nao vitangazwe. Fahmi Dovutwa amepata kura ngapi ngapi ngapi, Hashim Rungwe Spunda amepata kura ngapi ngapi, fulani wa chama fulani na Rea amepata kura ngapi ngapi, NCCR kura ngapi ngapi, TLP kura ngapi ngapi. Wanatajwa kwenye matokeo ya uchaguzi kama nao wamepata kura kadhaa, lakini masuala yanayohusu taifa baada ya uchaguzi, vyama vya upinzani ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Tukiamua kuwa wakweli na nafsi zetu, sisi sio wageni hapa, sisi sio wageni, tukiamua kuwa wakweli. Kwa hiyo sasa kama ambavyo jeshi la polisi wamekuwa wakitoa ulinzi, mwezi mmoja miwili iliyopita palikuwa pana tukio kubwa pale uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam. UVCCM waliandaa tukio lao kubwa sana, wasanii walijaa pale na Joketi wanapita mle, tukio kubwa sana walifanya pale UVCCM. Uwanja wa CCM Kirumba Mwanza ni wa kwao, uwanja wa Kambarage pale Shinyanga ni wa kwao, uwanja wa Sokoine pale Mbeya ni wa kwao, Jamhuri Morogoro, Dodoma huko ni wa kwao, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora ni wa kwao, viwanja vingine vingi ni vya kwao. Lakini uwanja wa Uhuru na uwanja wa Benjamin Mkapa ni viwanja vya umma, sio viwanja vya chama, ni viwanja vya umma. Kwa serikali iliyoko madarakani wakati huo, haijalishi ni chama gani, inapaswa visimamie matumizi ya umma wote. Umma wote maana yake nini? Maana yake ACT Wazalendo wakihitaji uwanja wa Mkapa waambie tu gharama, kama zile nyasi ni hivi na hivi, usafi, vyoo, walinzi hivi na hivi, gharama zake ni hizi, changieni gharama za uendeshaji, tumieni uwanja. Ndio maana mali kuwa ya umma. Lakini wanatumiaga peke yao Chama cha Mapinduzi peke yao. Huji kuona kampeni za mgombea wa upinzani yeyote anafanyia kwenye uwanja ule. Ni Rais Magufuli na marais wengine wa CCM ndio wamekuwa wakitumia uwanja wa Uhuru kufanya shughuli za kisiasa. Wapinzani waga wanaenda Jangwani. Miaka hii Jangwani kulikuwa na mafuriko. Wajibu wa serikali ilikuwa ni kuwalinda, sio kukamata mabasi yanayopakia kutokea Njombe, Iringa, kuwazuia wasiende pale. Ni makosa. Wajibu ulikuwa ni kwenda kuwalinda, kuhakikisha trafiki wako barabarani, hayo magari yanafika, kuhakikisha ule uwanja unalindwa na hiyo shughuli inafanyika. Nguvu iliyotumika kuwakamata watu 400 500 kuweka chini ya vituo vya polisi kuzuia ile shughuli zingetumika kuzuia uhalifu usifanyike pale, nini kingetokea? Kwa hiyo kwenye mazingira kama haya ya jeshi la polisi kulinda usalama na ulinzi wa wa Chama cha Mapinduzi kwenye shughuli zao, tunaona pale Uwanja wa Taifa, lakini kuzuia shughuli ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo isifanyike pale Rwanda Zovwe inaliingiza jeshi la polisi kwenye equation ya je, wanafanya haya mambo kwa usawa? Wao ni refarii ambayo yupo katikati analinda hiyo amani, analinda huo ulinzi na usalama. Kwa hiyo usipoweza kulitenganisha jeshi la polisi na hizi shughuli za kisiasa, mtu yeyote mwenye akili timamu akiangalia akasema hapa sioni upendeleo, naona usawa. Ukifanikiwa hapo, lakini kwenye mazingira haya ambayo kuna kundi kubwa la watu hawana imani na hilo jeshi kama lina usawa, unachunguzaje? Naomba niliweke hapo kwanza kabla ya kuendelea.
Chama
Kuna mahali inaitwa hapa, watu wengine waendelee kuchangia, nitakuwa naendelea kuwasikiliza.
Bichi huko watu wametupwa. Sasa sisi tunaenda kutafuta haki, hatuendi kufanya vurugu. Haya ni maandamano ya haki bini haki. Shemeji, mimi ni hilo tu, vijana wenzangu tu ni waase kumtafuta haki.
Maandamano ya amani, lakini sasa Young Dee, kitu ambacho kidogo naona kama kina ukakasi ni kuhusu wa maandamano, kwa sababu unajua kuna watu wengine, kwa sababu haya maandamano yalitangazwa na Chadema na Mbowe.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza wakadhani labda haya maandamano ni ya chama cha Chadema peke yake. Kuna watu wengine wanafikiri labda ni kwa ajili ya Chadema peke yake, lakini maandamano haya ni ya kitaifa, ni ya kwetu sote, kwa sababu haya matukio ambayo yanaendelea ya utekaji unaweza ukawa unayasikia hivi hivi tu, labda mtu fulani mtu fulani, viongozi ambao wapo kwenye vyama wanatekwa, kama huyo Kibano sijui Kibao hivyo, kina Sativa walitekwa, bahati nzuri akapatikana huko sijui Katavi.
We're very
Hao tunawasikia ni kwa sababu ni watu ambao ni wa mbali, lakini je, fikiria kesho na kesho kutwa likatokea tu kama hilo kwenye familia yako ama kwa mtu wa karibu ambaye unamfahamu, itakuwaje? Kwa hiyo maandamano haya sio ya Chadema, sio ya CCM, sio ya chama chochote kile cha siasa, lakini maandamano haya ni ya kwetu sisi wote wa Tanzania, ni maandamano yote ya taifa. Kwa hiyo tukiwa tunaelekea Septemba 23, jamani, tujitokeze. Kama uko Dodoma, uko Singida, uko wapi, yani uko mkoa wowote ule, jitokeze, tudai haki zetu. Kuna vitu vingi vinaendelea sana chini ya maji, tunapitia wakati mgumu sana, makodi, ma TRA, manini hayo makodi ya umeme, ukinunua luku makato ni makubwa, watu wanapotea. Yani nchi yetu imekuwa haina amani, watu wakilalamika wana... lakini mpaka leo hamna chochote ambacho tumekisikia kwamba imetokea hivyo, watu wamekamatwa, imekuwaje. Ni kimya mpaka leo. Mpaka juzi Sativa alikuwa anaelezea, sijui anayehusishwa sijui ni nani, alikuwa anamtaja sijui Mafuele something like that, lakini pia kimya mpaka sasa hivi hamna chochote ambacho kinaendelea. Kwa hiyo tujitokeze tarehe 23 Septemba tuandamane. Maandamano ni ya amani, ni ya haki, tudai haki zetu kama Watanzania. Kama hivyo mama anasema ni chura kiziwi hasikii, lakini naamini tukijitokeza kwa wingi wa Tanzania Septemba 23 tukaandamana, hata hao polisi wenyewe wataogopa, kwa sababu polisi wenyewe wanatamani kuandamana au wanajeshi wenyewe wanatamani kuandamana.
Miaka 60 ya Jeshi la Wananchi, Jeshi la Ulinzi.
Hamna mtu asiyejua mishahara ya mapolisi na wanajeshi ilivyokuwa midogo.
Tuna mengi ya kukujuza kuhakikisha kwamba kilele hiki kinafikiwa kwa viwango vya kifalme.
Hakuna mtu ambaye afahamu. Huko kwenye mahospitali, mama zetu, mashangazi zetu, wale ambao hawana uwezo wanapitia wakati mgumu huko kwenye kujifungua.
Kwanza, jeshi la polisi nchini Tanzania lapiga marufuku maandamano.
Kama una hela basi, usipokufa na inaitwaje sijui presha ya mimba utakufa sijui na hiki. Mtoto asipokufa atakufa mama. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, ukizingatia hao ndugu zetu ambao wanapotea. Mtu tu unaweza kujitokeza hapo kwa unazungumzia kesho na kesho kutwa, mbona kimya, mbona kimya, mbona huyu mtu hatwiti? Kumbe mtu tayari ameshatekwa, ameshauawa na kimya kimya imeisha hivyo. Kwa hao ambao tunawajua ni wachache, lakini kuna watu wengine ambao hatuwafahamu.
Mwaka jana mwezi wa 9.
Kwa hiyo tujitokeze Septemba 23 tuandamane, maandamano ya haki.
Nikampigia simu huyo mhusika
Maandamano sio ya chama, sio ya CCM, sio ya Chadema, sio ya TLP. Maandamano ni ya kwetu sisi kama taifa. Kwa hiyo vijana wenzangu, msiogope, tujitokeze kwa wingi Septemba 23.
Kwamba wanautathmini vipi uwajibikaji sasa hivi ndani ya taasisi za ulinzi na usalama, lakini pia wanatamani nini kibadilike na kibadilikaje, hatua za kuendea haya mabadiliko ziwe zipi, ili mabadiliko hayo ya kulinda usalama na kuleta uwajibikaji wa kitaasisi yawe ya kudumu, yasiwe tu ya Mzuka wa siku mbili tatu fulani ametaka yawe ya kudumu, kesho kesho kutwa, yawe ya kitaasisi na ya kimfumo. Tunawezaje kwenda huko na tunaweza kujifunza wapi, kwa kina nani, na wao walifanyaje ili kulinda hizi haki za raia? Maybe wenye mic wangesaidia kujibu maswali kama haya. Asante.
Na nchi hii inahitaji uponyaji, na mababa wa askofu wamesema tunahitaji uponyaji.
Habarini za jioni ndugu zangu.
Inawezekana tukatofautiana mtazamo wa mawazo hapa na pale, lakini haitufanyi hiyo tugawanyike na
Host nasikika hapo?
Unasikika, karibu sana mtu huru, unasikika.
tumuone yule aliye na mawazo tofauti ni adui yetu, au wewe kuwa na mawazo yako yawe muhimu kuliko.
Asante sana. Kwa majina bwana, mimi naitwa Mr. Masawe. Nimekuwa mfuatiliaji sana wa haya mambo, sio leo, yani muda tu.
Inawezekana tukatofautiana mtazamo wa mawazo hapa na pale, lakini haitufanyi hiyo tugawanyike na tumuone yule.
Labda kwanza kutokana na kichwa cha habari hapo juu kuelekea Septemba 23, niguse kitu kidogo hapo. Nafikiri walengwa wakubwa hasa wa maandamano haya ni vijana. Kama walengwa wa maandamano ni vijana, na kwa uchunguzi ambao nimeufanya mimi binafsi nimeona asilimia 70 ya vijana wa nchi hii bado tupo kwenye giza zito.
Tunapoliangalia taifa letu, tunatambua kuwa taifa letu la Tanzania kwa
Tupo kwenye giza zito kwa maana kwamba tuna ile ushabiki. Kwa mfano ni kama X nimefuatilia siku ngapi hizi, nimeona matamko yamekuwa ni mengi ya watu wa CCM.
miaka mingi limejulikana kama kisiwa cha amani, udugu na mahali
Sasa watu wa CCM wanapo mfano wanakebehi maandamano, wana crash, wanaongea hivi na hivi na hivi, unakuta kuna vijana wengine na mimi nawafahamu kabisa ambao walishakuwa tayari kwa ajili ya maandamano, lakini unakuta wengine wanasema da, lakini kweli haya maandamano si yatakuwa ni ya Lissu na wenzake.
pekee Afrika ambapo raia
Kwa naangalia nasema jamani, sisi bado sana sisi kama vijana, kwa sababu walengwa kwanza, cha kwanza nchi yetu haijawahi kuwa huru.
wake moja, amani na kindugu.
Cha kwanza nchi hii ya Tanzania haijawahi kuwa huru, na hapa kama kuna watu wa usalama, kuna nini, wanisikilize tu vizuri, kwa sababu hata kama kufa pia siogopi.
Kila mtu alihakikisha anaimiliki tunu hii na kuilinda.
Nchi yetu haijawahi kuwa huru na haiwezi kuwa huru kwa sababu ya mifumo iliyopo. Mifumo hii iliyopo ni ya kumfanya mtawala anakuwa anamiliki wananchi, anamiliki mpaka na kuku zao na kila kitu.
Lakini tukiangalia hali ya sasa ya nchi yetu, tunaona tunu yetu ya undugu na amani.
Sasa kwa mazingira ya maandamano, tutakapojitokeza sisi vijana na nani na nani tukawa wengi kweli, tukaandamana tukawa wengi, askari wa nchi hii wanaweza kukupiga risasi na wasifanywe chochote, hawatafanywa chochote na nchi hii, hawatafanywa chochote kimataifa, kwa sababu moja ya research ambayo mimi nimeifanya. Hata kwenye profile yangu ukiangalia nimemweka huyu Traore, rais wa Burkina Faso. Nimejaribu kufuatilia hizo nchi umeshikiliwa na mataifa ya magharibi, na mataifa ya magharibi kama tunavyofahamu ndugu zanguni, yanapenda kwamba mmoja ndio awe na nguvu, wengi wawe hawana nguvu, kiasi kwamba wana uwezo wa kumkingia kifua mmoja atakapokuwa anatetea maslahi yao. Na ukweli ni kwamba nisizungumze mataifa mengine ya East Africa na Afrika, mataifa ambayo bado nayaona yapo gizani. Tanzania, nizungumzie Tanzania. Tanzania sisi bado utawala wetu ni utawala ambao unatetea maslahi ya watu wa magharibi, na watu wa magharibi kufa na kupona ni lazima watasimama na government, kwa sababu government inatetea maslahi. Wakiruhusu tu wananchi tukashinda, ina maana wanajua kabisa tunapoteza kila kitu, kama ambavyo mmeona huku kwenye umoja wa Sahel, baada ya wananchi kushinda, baada ya jeshi kupindua, wamepoteza kila kitu, na hapa kwetu hawatakubali. Mimi niseme, mimi mwenyewe ni mmojawapo ambaye nitaandamana. Kuandamana nitaandamana kwa sababu ni haki yangu, lakini nilitamani, kwa sababu maandamano ni ya watu wote, sio ya chama cha siasa. Lakini viongozi wakubwa ambao wako mbele yetu ambao wanaweza wakajibu maswali magumu ambayo tunaweza kukutana nayo ni wana viongozi wa kisiasa, akiwemo Lissu, akiwemo Mbowe. Haya, tukirudi kwa wanasheria, kweli wanasheria asilimia kubwa sio wanasiasa, lakini wanasheria ambao wana uwezo wa kusimama na kujibu maswali magumu ambayo tutakutana nayo ni wanasiasa kama walivyokuwa kina Mwabukusi na wengine. Sasa mimi niseme mimi kuandamana nitaandamana, naomba na vijana wengine tuandamane kwa sababu ni haki yetu, lakini tusiyachukulie maandamano poa, tusiyachukulie maandamano poa, tuchukulie ni njia ngumu, yani tunaenda kwenye jambo, kwenye vita.
Tunaenda kwenye vita. Hata siku moja haitakaa itokee eti polisi wakubali, serikali ikubali kwamba kwa sababu mmeandamana basi tunakubali, tunakubali. Haitakaa itokee, tutakutana na upinzani, tunakubali, tunakubali. Haitakaa itokee, tutakutana na upinzani mkubwa, tutakutana na risasi za moto, tutakutana na mabomu ya machozi, na naamini wamejiandaa kwa hilo. Na niwaambie tu ndugu zanguni, musije mkajidanganya kwamba tunasema polisi sisi wetu, sisi ni wengi, polisi ni wachache, basi watakuwa waoga. Kabla hawajawa waoga, ni lazima kwanza watatuumiza sana. Kwa kuwa kwao kuoga na kuacha kutuumiza itategemea sisi tutakuwa tuna roho ngumu kiasi gani ya kuvumilia zile kashikashi. Tumeona kwa jirani zetu Kenya. Sasa kuna tofauti kati ya sisi na Wakenya. Sisi najua tutajitokeza, lakini sio kwa wingi kama Wakenya. Wakenya ni watu ambao wamekuzwa hivyo. Sisi mkiona hichi kizazi cha sasa hivi kama Gen Z ya Kenya imelelewa hivyo, yani imelelewa hivyo tangu uhuru wao. Sasa sisi kizazi chetu huu ubaya, niliwahi kusema siku moja nikakaliwa kooni sana. Huu ubaya ambao tunauona sasa hivi ni Mwalimu Nyerere ndo alioupika. Hawa vijana wazee wa hovyo mnaowaona ndio vijana ambao Mwalimu Nyerere aliwatengeneza, na alitengeneza kwa maslahi mapana ya watu wa magharibi. Alitengeneza hivyo kwamba pawe na yani wajinga, pawe na wajinga. Sasa wajinga wanatengeneza wajinga wenzao. Sasa unakuja kujikuta sasa vijana wa leo ni wajinga, natengeneza taharuki au natengeneza najaribu kushawishi watu wafanye vurugu. Watu msifanye vurugu, lakini binafsi, yani wewe unavyojiona unaenda kwenye maandamano, ujiandae wewe mwenyewe, usibebe silaha, kwa sababu ukibeba silaha utaonekana wewe ni mhaini. Beba vitu ambavyo vitakusaidia kushindana na mikiki ambayo utakutana nayo. Tutakutana na mikiki, tutakutana na changamoto kubwa kukabiliana na polisi. Sababu polisi hawataki amani. Tuseme tu ule ukweli, polisi sio mtu anayetaka amani hata siku moja. Hata kama sio kwenye maandamano, hata kwenye maisha tu ya kawaida tumekuwa tukiona polisi wakija kukamata mtu, polisi anakuja ni adui. Yani polisi siku zote ni adui wa raia. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye maandamano tuende tukijua tunaenda kukabiliana na adui zetu, lakini haturuhusi kubeba, sisi haturuhusi kubeba silaha, kwa sababu tukibeba silaha